Nataka kuingia kwa mahubiri yangu ya mchana wa leo, na kama vile tumehubiriwa, tunajua tunaingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Na tumeelezewa ya kwamba hakuna kuchoka tena. Praise God. And now my topic today itakuwa rahisi sana, sitaongea sana, lakini nataka nikukumbushe hii Oktoba ni ya mwanzo mpya. Bwana asifiwe. Ukiangalia ilikuwa siku ya 10 yenye Mungu alianzana na mto. Bwana asifiwe. Na ukiangalia sana mvua inanyesha, ishara ya kuonyeshana ni kweli ilikuwa siku yenye Mungu alikuwa anatengeneza mto, na kwa hakika bado ni ukamilifu wa kiungu. Bwana asifiwe. Na ukamilifu wa mambo zetu. Praise God. So ukienda uishike na mikono miwili ukijua ya kwamba kila kitu utakaoianza siku ya leo lazima itakamilika vilivyo, maana Mungu yupo. Bwana asifiwe. Mambo zetu zimekuwa mingi sana na tumeambililiwa sana, na kwa hakika kama siku ya Sunday tuliongelelea mtu anaitwa Jochebed. Bwana asifiwe. A strong woman mwenye hachoki na mwenye alikuwa anajua anaenda mahali na mwenye hangeachilia vitu vilivyo ila tu kwa kitu inaitwa imani. Bwana asifiwe. Leo nataka kuongelelea kuhusu mipaka yenye tunafikanga mahali unakuta tumewekewa vikwazo kwa mipaka zetu. Bwana asifiwe. Na kama unaandika topic yangu ni kufungua kwenye kumefungwa. Praise Jesus. Ukiangalia katika mipaka ni kumaanisha unaanza kitu lakini mwisho wake unakuta bado kuna wale walinzi wamewekwa mahali pale na wanazuilia usiweze kusonga. Praise Jesus. Unaweza kuta uko na nyumba ulianza kujenga, but all of a sudden unakuta wakati unataka kuirufu pale juu, pesa inakosa na inafika mwisho na hiyo inasekea mahali pale. Hizo ni vizuizi, na wale watu wanawekwa pale walinzi wabaya, maroho, mademons, watu wabaya wenye wanajaribu tu imani yako. Bwana asifiwe. Na hizo ndizo vitu zenye nataka tuombee leo na tukemee na tukatae na tuambie Mungu anza upya nasi. Bwana asifiwe. Kunazo dalili nitakupea ndio ujue hizi mambo venye zinakuanga, na unaweza jiangalia uone kama kuna hizo dalili ndio tuweze kuingia kwa neno lenyewe. Bwana asifiwe. Number one, unapofika kwa mafanikio unakwama hapo hapo. For example, unaweza pigiwa simu mtu akwambie nataka nikupatie 10K uanze biashara. Then all of a sudden masaa ile mlikuwa mmepangana, huyo mtu anazima simu ama kitu ingine nakwambia imefanyika. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo moja imekuwa kizuizi. Praise God. Kitu ya pili ni uzito wa kufanya jambo. Tayari jambo imetimia na umeliona ndilo hili, lakini unaing'ang'ania, mwili inakuwa mzito, uzembe inaingia na haujui tatizo ni nini. For example, unakuta watoto wako wanasoma, lakini asubuhi lazima uwachape ndio waingie shule. Hawataki, wako na ile uzembe. Mtu anafika form 4 lakini hataki kusonga, na ukimuuliza hajui. Bwana asifiwe. Mtu ameenda interview, amepata kazi, lakini wakati wa kuripoti unakuwa tu uzito. Hizo ni vizuizi zenye tunawekewa na shetani. Bwana asifiwe. Ukiendelea kuandika ya tatu, unapofikia mafanikio mazuri, kuna matukio inatokea inakukwamisha. Unapofikia mafanikio, kuna matukio inatokea inakukwamisha. Saa ile mambo zimekuwa nzuri, for example, watu wa mwisho wa mwezi, hello, wale wanapata end month salary, the moment inaingia, hapo ndipo siku zinaingianga za mambo mengine, kama vile nilisema Sunday, unakuta siku zinaingia ya kwamba siku mbili tatu mtoto aligojeka na hana pesa ya kwenda hospitali, ama unafika nyumbani unapata gari imeharibika, ama unafika unakuta tu nyumba hata imeanza kunyesha na haikuwa inanyesha. Bwana asifiwe. Yaani vitu zenye unakuta huwezi kamilisha kile ni yako. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inakuanga na mambo mazuri. Saa ile unajaribu kuipush ama saa ile unajaribu kuifikia unakuta hauwezi. Bwana asifiwe. Katikati hili jambo kunazo ndoto huwa zinatokea kwa mwanadamu. Kama uliota, niinulie mkono juu. Kama uliota leo ukikuja church, na Mmoja. Sitaki kuuliza nini uliota, nionyeshe tu na mkono kama kuna jambo uliota leo. Bwana asifiwe. Unapofikia mafanikio au mazuri, saa zingine unapata hauwezani ama haufiki, na unaonyeshwa tu kwa ndoto bado. Lakini kabla ufikie ni kuonyeshwa kwa ndoto, hizi mafanikio hazikuwangi mbaya, ni nzuri. Sijui kama ushaona harusi imepangwa and last minute the bridegroom anatoroka. Ushaifikia hapo? Ushaiona hapo? Bwana asifiwe. Ama unafika wakati watu wanapeleka madauri, unakuta wamekataliwa ama wameambiwa waende. Praise God. Hizo nazo ni vitu zingine zinakuanga mbaya. Kitu kingine ya nne nataka uandike ni hizo ndoto mkwamo. Andika kama unaandika ndoto mkwamo. Bwana asifiwe. Ndoto mkwamo inamaanisha aje? Mswahili, tuko na Mswahili huku. Zinaweka boundaries. Ndoto mkwamo. Salamu Tanzania, situambie. Bwana asifiwe. Number 1, unaweza ota umerudi shule. Uko na uniform na umerudishwa shule. Number 2, unajiona uko nyumbani kijijini na mahali huko unaona tu unapitia katika labda nyumba zenu za zile za kitambo, wale watu walikuwa wanajenga nyumba za kitambo, unajipata mahali pale. Ndoto nyingine unaweza jikuta uko kwa msitu, unazunguka tu kwa ile msitu, hautoki. Unaweza ona gari imeharibika kwa barabara, lakini hujaona ile gari likitengenezwa, umekwama tu pale. Unaweza ona umevuka kwa daraja fulani, lakini karibu ufikie inavunjika. Bwana asifiwe. Unaweza ona uko na pesa mingi na asubuhi unaamka kuzitafuta kwa kitanda. Hizo ni majaribu. Bwana asifiwe. Unaweza ona kuna mtu mnapigana naye pale na kenye mnapigania labda kulikuwa na kesi mahali, na ndio ufikie jaji akupitishe, unakuta yule mtu amekupiga, haufiki. Unajaribu kutoa sauti haitoki. Ndoto mkwamo, vizuizi. Bwana asifiwe. Unaweza amka ukute ulikuwa umekula chapati na nyama mahali pale, na kulikuwa na sherehe kubwa mahali, lakini ukiamkia ile sherehe haujui nini ilikuwa inaendelea. Sisi tunaombanga miaka 100 kwenda na juu. Bwana asifiwe. Lakini kwa ile sherehe unaambiwa hufiki miaka fulani, unaandaliwa masherehe fulani. Unaweza ona umevaa neti, unafanya harusi na huoni Bwana hapo, na tayari ushavikwa pete. Hiyo ni spirit ya kifo. Bwana asifiwe. Unaweza amka umejaa pete kwa mkono, kwa ndoto zilikuwa zimejaa kwa mkono, na tayari kuna hii moja umewekwa, mwenye alikuvika mpaka kulikuwa na covenant zilikuwa zinaendelea. Umenikubali, lakini umuo hiyo hauna neti, ujue tayari umekula kiapo na mizimu. Bwana asifiwe. Praise God. Ndoto ni mingi naweza nikakwambia, lakini hizi ni mkwamo. Unakuta umelala kama umeshiba, lakini ukiamka unasikia tumbo imefura na uliota ni kweli nilishiba vizuri sana. Ama unaota na mamako ameshiba sana, mpaka unampigia simu asubuhi, what is happening? Hiyo ni roho ya shida, njaa. Praise God. Na hizi vitu ndizo zinatupeanga direction, ndio juu umesimama wapi. Hapo ndio unakuta tunawekewa vikwazo. Unaweza amka usikie nilikuwa nimelala kama najikojolea usiku, na ukiangalia kweli ulikojoa. Bwana asifiwe. Kuna roho ilikuwa inakung'ang'ania sana. Ukijiangalia vizuri sana hata kupata ndoa itakuwa ngumu, maana kuna spiritual husband, spiritual women. Bwana asifiwe. Hizo ni ndoto mkwamo zinazozuilia uende mahali unafaa kufika. Kwanza ukiona pesa zimejaa kwa mkono, omba sana, maana lile jaribu litakuwa mbele yako itakuwa kali sana. Ukiona kama watu wanakuchekelea mahali, kweli utachekwa usipoomba, maana kile kitakutokea kitakuwa cha aibu. Ukiona mtu amevaa usiku, hana nguo usiku, ako uchi, ulimuona akiwa uchi, muombee sana, ama ujiombee wewe mwenyewe, maana kuna kitu itakuja Utaanikwa tu. Bwana asifiwe. Wakati watoto ukifika tutakuja kuziongelelea. So nataka leo tuombee hizi vikwazo zinazuia wakati tunaojiachilia kwa Mungu, wakati maisha yetu inasonga, wakati tunaona kweli tumekaribia baraka zetu, hii kitu kizuizi inakuwa katikati ama tunaipata pale mwisho. Ndio nataka tuiombee tukatae. Bwana asifiwe. Kuna jamaa mmoja katika Biblia, the book of Isaiah 10 mstari wa 13 mstari wa 14, na huyu mfalme alikuwa mfalme wa Ashuri. Mungu alikuwa amempea wakati mzuri sana wa kufanya ama kuongoza nchi. Maandiko yanasema ya kwamba alijipenda sana, na hata akienda Juda bado alikuwa anajaribu sana kuzingira ile nchi ilikuwa yake. Alipoenda akaingia Yerusalemu, bado akalijaribu ndio ingie ikuwe yake. Tukafikia wakati sasa wa mwisho, mahali sasa alijaribu na akang'ang'ana na akashika mipaka. Tusome mchungaji, the book of Isaiah 10 chapter 13, twende pole pole.
Kwa kuwa anasema,
Huyu Ashuri kwa kuwa anasema,
kwa nguvu za mkono wangu
kwa nguvu za mkono wangu nimefanya hivi.
nimefanya hili,
Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana wanakuangalia, wanaona huyu nikimwachilia hapa atavuka kwa ile ng'ambo ingine. So anayapa ndani yake, nitazunguka kwa hii dunia na huyu hatawaiona mwangaza. Kuna watu wanajua familia yako inasonga, na hao watu wamezaliwa wakiwa na nyota, na hao watu lazima waone wametengeneza kwao, lazima watakaa vizuri. Mtu anakuangalia anasema hapana, huyu haendi mahali. Na ndio maana unakuta maandiko inasema ya kwamba ni vizuri kujiwekea siri zako, maana haujui ni nani unazipa. Bwana asifiwe. Huyu mfalme akionekana alikuwa barubaru, akionekana mambo zake hazikuwa mbaya, lakini ndani yake alijawa na roho ya wivu. Akaona hao watu wa Yerusalemu, wana wa Israeli, wanaendelea vizuri, wanazaana vizuri, anaona wanaweza enda mbali. Nikiwaangalia ni wakulima wazuri, nikiwaangalia mambo zao ninaona wako na hekima hali ya juu, lakini nitazuilia. Bwana asifiwe.
Kwa hekima yangu, kwa sababu nina ufahamu,
Kwa hekima yangu alikuwa anajiongea, nitatumia hekima yangu. Anasema ako na ufahamu bado. Kwa hiyo nataka ujue leo, mwenye ukuendea, mwenye ukufunga, mwenye ukuombea mabaya hakuangi wazimu, anakuanga na ufahamu, anakuanga na ufahamu. Na ndio maana anakuuliza maktaba yako yote, unamwambia kuanzia mwanzo mpaka sasa pale mwisho. Asubuhi niliamka nikapigiwa simu, nikajipata nimeenda kazi, kutoka kwa kazi kuna kazi yangu iko nyumbani, nikaenda nikaokota pesa mahali. After one week hizo pesa hautazipata, maana tayari ashatumia ile ufahamu na ameanza kukuwekea vikwazo. Bwana asifiwe.
niliondoa mipaka ya mataifa,
Imagine alipoangalia akaona hapa kutakuwa na wakuu, hapa kutatokea watu wa ministry, hapa kutatokea watu wa kuhubiri Injili, hapa kuna akina Paulo, hapa ndani yao wana Waisraeli kuna mambo makubwa. Akafanya nini?
niliondoa mipaka ya mataifa,
Akaondoa mipaka ya mataifa. Sometimes unajiulizanga, si nilisoma, what happened? Nilikuwa natarajia kwenda ng'ambo. Mipaka ya mataifa iliondolewa. Bwana asifiwe. What happened? Nilikuwa nijenge nyumba kubwa sana ya mawe, nilikuwa hata nikuwe nakodisha, kwani kuliendaje? Mipaka ya mataifa iliondolewa. Bwana asifiwe. Nilikuwa nang'ang'ana ndio hili shamba nikiliuza leo niweze kujenga hapa.
Niliteka nyara hazina zao,
Imagine hazina za watu wa Mungu. Huyu mtu mfalme wa Ashuri anasema niliteka nyara. Bwana asifiwe. Ni nani aliteka nyara hazina zako? Hauna pesa ya kujifanyia mambo zako, hauna any savings, hauwezi pita mahali, yaani unajipata tu stagnation, una stagnate tu mahali moja. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa na hekima, he was very rich, alikuwa na mambo zote, lakini aliingiwa na jambo mbaya, akasema awa, sitaki waende mahali. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mahubiri ya asubuhi. Tayari Joshua alitumika na wakafika kwenye walikuwa wanafika.
kama yeye aliye shujaa,
Alikuwa anajigamba kama mimi ni shujaa.
niliwatisha wafalme wao.
Alitisha mpaka wafalme. Hebu jiangalie shwari. Tuende sherehe nyumbani saa hii, tunaelekea msimu wa masikukuu. Uniambie mko wengi katika familia, nani anaongeanga sana? Mwenye ako na? Si ndio? Kusema ukweli, si ndio? Tuende kwa mikutano ya maankos, maantis. Nani anasikikanga sana? Na saa hiyo hata hajui ukisema wacha tujue ni nani tutapea power of attorney nyumbani, hajui hiyo ni nini, afadhali nini. Bwana asifiwe. But kwa sababu ako na pesa, afadhali aandikiwe karatasi ndio apate sauti. Praise God. Kibali chetu, hazina zetu, mipaka yetu ilivikwa na wale watu wanatujenga, wanatujua zaidi. Yaani zile ndoto tulitamani sana zitimie, haitimii. Zile mambo tunatamani sana tukuwe nazo, haifiki. Ile maarufu tumeishi kutamani, haionekani. Zile masomo tuliisomea, bado hatukulii. Napata mtu alioleka, lakini afukuzwa tu kwa sababu ya jambo moja, kukosa tu mtoto. Na huyu mtu anaingiza salary mwisho wa mwezi. Na ni kwa nini? Maana wakati alikuwa anafanya ile harusi, alipatiwa tu kitu moja, bedsheet, mantis, mancos. Unaenda unatangaza vizuri kusema ya kwamba nilibarikiwa nyumba, ole wangu ni uchawi uko nayo kwa nyumba. Unaishi kutafuta mtoto miaka yako yote. One day ni utaambiwa na Mungu ni fulani alikufanyia hivi. Unapata unazaa watoto ukiwa mzee. Praise God. Sio kupenda kwako. Unatamani ndoa, unaitamani, unaitamani. Na kuna mwanamume alikuwa wa kwanza mlikuwa na yeye, alikuwa ameambiwa ni wako. Lakini kwa sababu uliambia mwenye ukaribu na wewe, alisema uolewe na hii familia. Sasa unaishi kuzunguka. Kipawa yenye Mungu amekupea ni kuzaa mtoto nyumbani, Kenya hakana baba, hakana mwingine, hakana mwingine. Na kama uko na hiyo kipawa, Mungu asifiwe sana. Ngai aturirikane twana tukorwo na baba wao. Twana twina baba nĩ twega. Twana nĩ tũmaga kana he baba gakagĩra mũgate na geka atĩa? Gakainukia. Lakini nataka uone roho yenye tunaachiliwa, maana mipaka yetu ilivikwa, yaani tuliwekewa wale walinzi pale kwa ile geti, unajaribu kupenya hauwezi penya. Yaani uko na ile ndoto ndani yako lakini huwezi ifanyisha kazi. Yaani uko na mikono mizuri lakini hakuna kitu. Uko na mali yako hufurahii. Geukia mwenzako mpatie high five, mwambie anza kufurahia.
Kama mtu atiavyo mkono kwenye kiota,
Imagine.
ndivyo mkono wangu ulivyochukua utajiri wa mataifa.
Imagine. Kama vile mtu atiavyo mkono kwa kiota, kiota lile inakuwa na ndege pale juu. Unaenda unatoa kale kadege kalitolekiwa juzi. Unajiwekea. Hivyo ndivyo alifanya kwa wana wa Israeli. Na hapo ndipo Mungu anatuambia tulifikishwa na shetani. The moment tulizaliwa, na ndio maana Ezekieli 16 inaongea, ulipozaliwa vizuri haukuoshwa na chumvi, wala haukuvikwa vizuri na mavazi yanayofaa, wala haukupelekwa mahali inahitajika. Maana katika lile nchi yenye uko ama ile area mahali unaishi, wale watu walinzi wabaya wa kuiba nyota za wengine walianzana na wewe ulipozaliwa. Ndio maana nasemanga ukizaa mtoto siku hizi wacha kuita mimba.
Kijana mwingine niambia, mimi ndiye nilizalisha bibi yangu, sikuwa nataka kujua, na katoto ni kazuri. Kama mother-in-law wako hapo muite, kama hauna mother-in-law, ng'ang'ana na bwanako, si ni nyinyi wawili? Ule utamuita, atakuja afurahie, na the next morning utaanza kupeleka mtoto hospitali, amefungana mapua, macho haioni, tumbo inamuuma na hajakula kitu na hakuna kitu anakula, maana nyota yenyewe ilionekana. Wale watu wanafanyaga sherehe, nimefanya miaka mingi kazi, saa hii niko na nyumba mzuri mahali, nataka sasa niitane housewarming. Ai, chunga kelele mama. Bwana asifiwe. Housewarming nowadays, mnaenda mnafanya housewarming, the next day kile kitu itakusumbua ni umaskini, hautawahi enjoy hiyo nyumba. Kile tu itakufuata mara ya pili ni ugonjwa, utaishi hospitali. Kile kingine itakufuata ni kutenganishwa na watoto wako. Ya mwisho unawekwa kwa kaburi. Hataingia kwa ile nyumba, lakini amefurahia. Ambie mwenzako chunga. Hata hizi birthday huwa tunafanya, fanya na familia, na familia. Utakulisha mengine keki, akule na akule na mali yako yote. Fanya kwako kwa nyumba na watu wako, hata si wenu, watu wako. Praise God. Kama hauiti mtu unajua huyu hawezi nifanyia chochote, wachana na wale watu wengine. Huyu mfalme alikuwa amesoma na alikuwa anajua watu wako na anasa, alikuwa anajua watu wamebarikiwa, alikuwa anajua maisha yao ni tamu, alikuwa anajua wakienda katika nchi ya ahadi watakaa maisha matamu, akawawekea mipaka. Malizia namba 5. Number 5.
Kama watu wakusanyavyo mayai yaliyoachwa,
Imagine, hapo ndio nataka ushike vizuri.
ndivyo nilivyokusanya nchi zote.
Hebu ona, niangalie tu kwanza. Kama vile unaingia kwa kuku, unapata zimetaga mayai, unakusanya unaweka kwa basket. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo maadui wetu wanatufanyianga baraka zetu, wanaikusanya nyota zote, njia zetu, masomo zote, wanaishika na sasa unarudishwa nyuma. Anajigamba tu akisema, niliwafanyia kwenye mtu kusanya mayai, hivyo ndivyo nilikusanya mambo zao na maisha yao na nikaweka mpaka. Sasa utaishi kusema nini, sijui nini kulienda, sijui maisha yangu iko aje, sijui nani huyo ananisumbua, sijui nani alinifunga. Lakini bado kizuizi kiko mahali pale. Na kama huyu mtu hata kuwekea mipaka, utapatiwa watu wa kuishi wakikulinda kila wakati. Unaota usiku kama unafukuzwa, unang'ang'ana, unajaribu kukimbia, hakuna njia. Unaenda tu supermarket, unajaribu kununua kitu, pesa zinapotea tu. Unang'ang'ana tu kupata kazi, kazi ikifikia kwa mikono yako, pesa zinasambaratika, maana walinzi wabaya wamekufuata. Hiyo ndio nataka tukemee siku ya leo na tukatane naye. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa Hezekiah in the book of 2 Kings 16:32. Hezekiah wakati ulipofika wa huyu mfalme Ashuri, ulifika na akafa na akatolewa kwa hizi viti. Hezekiah akakalia katika ile kiti, na kwa sababu alilinda zile amri za kina Moses, zile amri za kina Abraham, alianza kutengeneza zile mipaka. Hebu tusomee mchungaji, just verse 1. 2 Kings 19. No. 2 Kings 18, 7 and 8. 2 Kings 18, 7 and 8. Jamaa anaitwa Hezekiah.
Naye Bwana alikuwa pamoja naye, akafanikiwa katika kila alichokifanya.
Naye Bwana.
Aliasi dhidi ya mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia.
Bwana asifiwe. Ukitafuta Exodus 34:24, maandiko yanasema ya kwamba mtumishi ama mfalme wa Mungu anaitwa Hezekiah
Panua mipaka ya nchi yako.
Na kupanua mipaka ya nchi yako. Wana wa Israeli sasa Mungu ameanza kuwaandaa. Saa hii ameanza kuwapea amri. Mipaka zao sasa zimeanza kutengenezwa. Yeye mwenyewe Mungu akaongea na mtumishi wake Moses, akamwambia kwa wale mataifa, haijalishi ni mataifa gani, haijalishi ni matajiri gani, haijalishi ni watu wakuu aje, haijalishi watu walikuwa wametoka saidi gani, nitakuondolea wale walikuwa wanakuzuilia ndio usiweze kusonga. Bwana asifiwe. Usidhani maskini ndiye huroga mwenzako, hata wale matajiri huroga. Usidhani mtu mwenye haongei sana hawezi kukufanyia chochote. Kesho ndaragia muno tiga mnagire ndwagika harĩa ũkirire niho niho. Praise God. Mungu alipoangalia wana wa Israeli akawahurumia na akatengeneza mipaka yao kwa sababu ya ile ahadi aliwaahidi. Bwana asifiwe. Rudie verse tena.
Nitawafukuza mataifa mbele yako
Nitawafukuza mataifa mbele yako na kupanua mipaka.
na kupanua mipaka ya nchi yako,
Ni nani hawa wanafukuzwa? Bwana asifiwe. Ule mtu nasifu sana, ule mtu naonanga ndiye mzuri sana, huyu mtu naonanga huyu hakuna kitu anaweza nifanyia. Mataifa inaweza kuwa hata unaweza tolewa mahali huko pelekwa kwingine, ama wale watu wako karibu na wewe, wale wanaona kama wewe mwenyewe utafukuzwa, utenganishwe, upanuliwe mipaka. Bwana asifiwe. Hata kama ni mtu mmoja atakuondokea, wacha akuondokee, mipaka yako ndio ipanuke. Praise God. Haijalishi, achilia. Tulisema hivyo Sunday, ndio njia zako ziweze kufunguka.
wala hakuna mtu yeyote
Wala hakuna mtu yeyote
atakayeitamani nchi yako
atakaye tamani nchi yako. Imagine andũ acio ona maumagario, haleluya. Wale maadui wakiondolewa kwako, wale walikuwa na kuzuilia usisonge, hakuna yeyote huyu atatamani tena hata kukuona, maana hataki kujua, hataki kukufa, hataki kurudi kwa shida. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli waliambiwa, hao mataifa nikiwaondoa, hakuna yeyote huyu atatamani kurudi kwako wala kukutafuta. Kuna maandiko yanasema in the book of Isaiah 54, ukianza hapo mwanzo inasema, wewe mama mtasa, amka uanze kuimba wimbo mpya, maana hautaitwa tena mama tasa. Anza kuimba wimbo mpya, maana kuanzia leo utaitwa mama wa watoto wengi. Ukiteremka hapo chini inasemanga ya kwamba na nitakupanulia mipaka yako. Na hiyo kitu ndio tunasema tukisema I will enlarge your territories. Bwana asifiwe. Kama ni kazi haikuwa na watu, watu wanakuja wengi. Kama haukuwa unaitiwa kazi, unaitiwa kazi mfululizo. Kama haukuwa na kibali, inakuja double. Kama kazi yako ilikuwa hauuzi, unauza double. We. Bwana asifiwe. Mipaka yako ikipanuliwa, everything changes. Bwana asifiwe. Umegojea miaka mingi, umegojea kwa muda, umeishi kutamani, umeishi kung'ang'ana, lakini bado mipaka yako inapanuliwa leo. Ukianza leo tarehe 5, uanze na Mungu. Bwana asifiwe. Alafu
wakati unapoenda mara tatu
wakati unapoenda mara tatu
kila mwaka kuonana na Bwana Mungu wako.
kila mwaka kuonana na Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩgatagucokia. Kuna wimbo nilikuwa nafikiria waimbaji wanaibaga, ndikĩriganĩrwo gũcoka wandirikanirie kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mungu akikupanulia mipaka, utakuwa ukirudi mwaka mara tatu, unarudisha shukurani mahali hapa. Wana Waisraeli wakaambiwa na Mungu, maana nimeamua nitawapanulia mipaka. Mimi ndiye niliwatoa.
Ninyi kuwa mnarudi mwaka mara tatu. Ulizia mwenzako, when was the last time ulishukuru? Ulipotendewa ni siku gani ulishukuru? Bwana asifiwe. Hao watu wenye wanakutenda unyama, hao watu wenye wanakuendea wako na thawabu, na lazima utashuhudia vile watafanyiwa. Hebu ingia katika kitabu ya Chronicles kidogo, mchungaji. Second Chronicles 37:33. Wale watu wanaonanga hausongi, utasonga na ile lawama irudi kwao. Bwana asifiwe. Na wale watu walikuwa wanasema mipaka yako haiwezi panuka, itapanuka na waone na macho, lakini hawatawahi tamani kukurudia tena, hawatawahi tamani kukuroga tena, hawatawahi tamani kukuombea vibaya tena. Sijui kama ushaiomba, unaomba, unaomba, unasikia maombi haiendi mahali, lakini mwenzako anaomba mpaka analia, unashangaa kwani yangu ilienda wapi? Kwanza aliweka mpaka hapa. Unakuwa ile na mtu tausi amekuwekea kizuizi usifike. Ama uweke soko hapa na mwenzako ako na yake hapa. Huyu customer bado zinajaa pale, lakini yako iko tu pale, unapata watu wawili watatu. Yaani mpaka anamaliza anakusaidia kuuza. Alipoamka alikuwekea mipaka. Unafaa uamke, kisha anza kukemea. Praise God. Mshaenda maternity na mtu mwizao wakati mmoja, tutoto ni tuzuri, lakini harakatini ya kuangaliana katoto kako kuna vile kalifanyiwa. Ukirudi nyumbani kataishi na hizi magonjwa. Kesho ni pneumonia, kesho yake kichwa, tena kalilala mguu sijui imefanya nini, lakini ule wake anaendelea. Hebu chunga, kuna Ashuri huwa anatembea na wewe na hakutakii mazuri. Kuna Ashuri anaona shamba yako imeoteshwa vizuri na inasonga vizuri na hata Exodus 8:2. Exodus 8:2.
Kitabu ni cha Kutoka sura wa 8 mstari wa 2. Ukikataa kuwaruhusu kuondoka,
Ukikataa kuwaruhusu kuondoka,
basi nitaipiga nchi yako yote
basi nitaipiga nchi yako yote
kwa kuwaletea vyura.
kwa kuwaletea vyura. Bwana asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wanang'ang'aniwa sana, maandiko inasema ya kwamba Mungu alikasirika akawatumia vyura. Bwana asifiwe. Praise God. Walipokuwa waking'ang'aniwa sana na Farao, hata kama Farao alikuwa na shida, hata kama Farao alikuwa na ungumu, maandiko inasema ya kwamba walitumiwa vyura. Bwana asifiwe. Ile kitabu nilikuwa natafuta, maandiko ilikuwa inasema ya kwamba ule mtu anaitwa Ashuri, maandiko inasema ya kwamba alipong'ang'ana sana na kuharibu, alipong'ang'ana sana na kumaliza wana wa Israeli hazina zao na mambo zao, Mungu alimwambia hautawahi miliki popote pale na utaishi kuzunguka mahali moja. Bwana asifiwe. Ninakutabiria jioni njema ya leo, wale watu waliokung'ang'ania maisha yako ndio uishi na shida, wote watakuwa wakizunguka mahali moja ukisonga mbele. Wao ndio wanaambiwa na Mungu warushiwe vyura. Kiona no wikĩrio mĩrimũ, no wikĩrio mbara, no wikĩrio mangũ, juu ulikuwa unataka mimi nikue hivyo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanang'ang'aniwa, Mungu alikuwa anaona ile tatizo unapitia siku ya leo, bado Mungu analiona. Ile shida unaona uko nayo saa hii, kesho hautakuwa nayo. Praise God. Tuliambiwa asubuhi, Joshua hakuwa na shida wala hakushuka, aliendelea tu na safari na roho yake ilikuwa nzuri.
Bwana asifiwe. Na kuombea kibali uendapo na urudipo, na kuombea njia nzuri, njia pana na maisha mazuri na maisha marefu, wewe na familia yako. Simama na miguu yako.